Tuachane na hayo, tuangazie haya ambapo polisi wamewakamata washukiwa wanne kuhusiana na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Kulingana na huduma ya taifa ya polisi, washukiwa walikamatwa kufuatia oparesheni ya kiusalama iliyobainisha walikuwa eneo la mauaji hayo yaliyotekelezwa. Haya yanajiri huku rais akitoa hakikisho kuwa waliohusika watasakwa, kukamatwa na kuwajibishwa. Mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Were yamezua mvutano wa kisiasa katika eneo la Nyanza Kusini, huku viongozi wa eneo hilo hasa kutoka kaunti ya Homa Bay, eneo anakotoka marehemu, wakitaja mauaji yake kuwa ya kisiasa na kushinikiza serikali kuharakisha uchunguzi na kuwachukulia hatua wahalifu waliohusika.
Don't take lives of our people because of a political seat. Ndhiwa constituency is another one where people are just cutting each other with pangas in the name of politicians.
The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were.
Naambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Ong'ondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na utiwe ndani mara moja.
Hivi leo Rais Ruto alipoanza ziara yake katika kaunti jirani ya Migori, aligusia swala hilo.
Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikishe kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya.
Katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo pia alitoa wito wa utulivu na kuwapa polisi nafasi ya kukamilisha uchunguzi.
We have fairly had a very secure country. But from time to time, we continue to have security challenges. And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues.
Na katika taarifa, huduma ya taifa ya polisi imesema kuwa tayari watu wanne wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya mbunge huyo. Katika taarifa hiyo, huduma hiyo imesema polisi walifanya operesheni haraka na kufanikiwa kuwakamata washukiwa wanne ambao walikuwa katika eneo ambapo uhalifu huo ulitekelezwa. Wapelelezi pia wamepata ushahidi muhimu unaohusishwa na uhalifu huo pamoja na wahusika. Polisi wamehusisha baadhi ya washukiwa na magenge ya wahalifu kama vile Mjahidin ambalo linatuhumiwa kuhusika katika ujambazi katika sehemu za Eastlands katika kaunti ya Nairobi. Aidha, polisi wameonya dhidi ya kutoa matamshi ya kiholela yanayoweza kuhujumu uchunguzi. Taarifa zinazoweza kusaidia katika uchunguzi zinaweza kuwasilishwa katika kituo cha polisi kilicho karibu au laini zisizotozwa malipo za 999 au 112 au kupitia hashtagi fichua kwa DCI.